Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Leo ni Alhamis ya kitambo, watu wanapenda kuita TBT. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na magazeti kwa siku ya hivi leo, nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma, pamoja na lile gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinaonekana katika muonekano angavu. Karibu sana tuyatazame magazeti. Tuanze na gazeti Nipashe. Habari kubwa zaidi gazeti Nipashe imeandikwa hapa, akamatwe. Waziri mkuu aagiza mwanajeshi aliyedhalilisha ashughulikiwe. Ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kuna undani wa taarifa. Hakuna ambaye yupo juu ya sheria, hata kama wewe ni mwanajeshi, hata kama wewe ni askari kanzu ama askari mwingine yoyote, inabidi uishi katika misingi pia ya usawa, kwa sababu wote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo waziri mkuu aagiza mwanajeshi akamatwe ambaye kimsingi alifanya udhalilishaji. Gazeti Nipashe limeandika kwa ukubwa taarifa hii, lakini habari picha ni kile ambacho jana tulikishuhudia kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo siku ya jana Rais Samia alikuwa anatazama pia maendeleo ya mtoto Hamim Baranyikwa miaka 15. Huyu ni mkazi wa Nyakanazi mkoani Kagera ambaye anasumbuliwa na maradhi ya ngozi na alifika Ikulu jijini Dar es Salaam. Watu wengi wakimpongeza kwa kitendo hiko cha ubinadamu ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikionyesha siku ya hapo jana. Lakini pia miaka 59 muungano Chadema na ACT, ushirikishwaji ni muhimu. Sumu Uzanzibari, Uzanzibari imeandikwa hapa na ukurasa wa pili utakuja na undani pia wa taarifa ya kile ambacho kinaendelea. Lakini pia rais atamani kuiona Yanga Rivers, ukurasa wa 24 utapata undani wa taarifa. Rais anatamani kuiona Yanga Rivers, mechi ni Jumapili. Je, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataibuka, atajitokeza kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili? Ama tamanio unaweza kusema yapo katika mlengo gani? Lakini pia gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa zaidi, Chadema kumaliza utata makao makuu, imeandikwa hapa na undani wake ni ukurasa wa 4. Chadema kumaliza utata makao makuu, hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo. Uhuru wa sasa wa vyama uko wazi, uhuru uko wazi, mikutano inaruhusiwa, kwa hiyo kila kitu kipo vizuri. Kwa Chadema watamaliza pia utata kwenye makao makuu yao. Lakini pia mtoto adaiwa kumuua mama yake kisa shilingi 5,000 za vikoba, kurasa wa 6. Ha? Mtoto adaiwa kumuua mama yake kisa shilingi 5,000 ya vikoba. Mambo ni mazito kweli kweli hapa. Ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi una undani pia wa taarifa. Lakini pia kuna taarifa nyingi hapa, miundo mbinu, vifaa zimamoto, kizungumkuti. Imeandikwa hapa ni kuhusiana na habari, ukurasa wa 3 utakuja na undani pia wa taarifa ya kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni gazeti Mwananchi Tanzania. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe pia limekuja na taarifa, mkusanyiko wa taarifa, lakini taarifa kubwa, Samia akutana na mtoto aliyemnusuru maisha yake, atinga Ikulu kumshukuru baada ya kumtibu ugonjwa ulimtesa kwa muda mrefu, ana simulizi iliyojaa uchungu. Ukurasa wa 4 utakuja na undani wa taarifa. Hii ni taarifa kubwa siku ya jana nimedokeza hapa kuhusiana na hii taarifa, lakini undani wa hii taarifa ukipata nakala ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, utaupata undani wa taarifa. Habari picha pia ikionekana hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimkaribisha mtoto Hamimu Mustafa Baranyikwa miaka 15 ambaye ana matatizo ya ngozi. Alimkaribisha Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari kubwa kwenye gazeti hili. Lakini Rais Kagame ziarani nchini leo. Rais wa Rwanda Paul Kagame anatarajiwa kufanya ziara hapa nchini Tanzania.
Siku ya hivi leo. Leo kabla haijamalizika ziara yake itafanyika hapa. Na huu ni mwendelezo wa mahusiano mazuri kati ya serikali yetu ya Tanzania na nchi za jirani. Rais wa Rwanda atakuja hapa Paul Kagame kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia kuna taarifa ya Afrika Kusini yafikiria kujiondoa ICC, ukurasa wa 19 una taarifa. Lakini mgodi wazalisha dhahabu kilo 49 kwa mwezi mmoja, ukurasa wa 3 pia gazeti Mwananchi una undani wa taarifa. Mkakati wa kuvutia trilioni 21 miradi ya PPP waiva, ukurasa wa 4. Ile ni gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku na kile ambacho kimeandikwa. Lakini nikamilisha na gazeti Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni kishindo cha muungano. Dr. Mwinyi asisitiza vijana wafundishwe maadili mema. Ni vijana siku hizi maadili yamekuwa si yale ambayo yalikuwa kitambo. Maadili vijana yamepungua. Kwa hiyo Dr. Mwinyi amesisitiza vijana wafundishwe maadili mema. Ukosefu wa maadili, mmomonyoko wa maadili imekuwa ni kilio hivi sasa cha taifa. Kwa hiyo kishindo cha muungano ni miaka 59. Rais Dr. Samia asema ni tunu adhimu inayopaswa kulindwa na kila mwananchi. Lakini Jafo Mwakyembe mzee Butiku waeleza faida zake. Ukurasa wa 3 utakuja hapa na undani wa taarifa. Lakini pia Rais Kagame kutua nchini leo, ukurasa wa 5 ni miongoni mwa mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Paul Kagame. Wafungwa 376 wapewa msamaha. Wafungwa 376 wapewa msamaha. Taarifa hapa ni kuhusiana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa msamaha kwa wafungwa wao 376 katika maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jana na Tanzania ilikuwa inaadhimisha miaka 59 tangu kuasisiwa kwa muungano Tanganyika na Zanzibar, tukaitengeneza nchi tukufu ya Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan ana kwa ana na mtoto wa Mimu. Ni habari pia ambayo bado imechukua nafasi kubwa kwa namna moja ama nyingine katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Tunarejea hapa kwa ajili ya kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Asante kwa kuwa na sisi. Yes, karibu tena mtazamaji wa VOT Media. Bado ni pitio la kurasa za magazeti na wakati huu tutazame kurasa za nyuma ambazo huandikwa habari za michezo na burudani, kujua nini ambacho kimeandikwa. Gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa, mamilioni ya Rais Samia yakoleza moto Yanga Sports Club. Habari ikiandikwa kwa ukubwa ukurasa wa nyuma na ikiandikwa kwa rangi ya kijani. Na habari picha hapa wanaonekana wachezaji wa Yanga wakipongezana, Fiston Kalala Mayele, Tuisila Kisinda pamoja na Super Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Young Africans. Diamond Shilole Vitani, kampeni tokomeza malaria. Nayo pia ni habari ambayo inaonekana hapa, Diamond na Shilole, hii ikiwa ni habari ya burudani katika gazeti hili, gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini pia tukitazama gazeti jingine ukurasa wa michezo ni gazeti Nipashe, ukurasa wa nyuma ambao unaandika habari za michezo na burudani. Rais Samia atamani kuiona Yanga dhidi ya Rivers United, asema akipata nafasi atatinga kwa Mkapa Jumapili. Waofu ya Jwaneng kwa Simba. Habari kubwa ya michezo hapa, rais anataka kutimba uwanjani kuja kushuhudia mbungi. Bila shaka inawezekana ikawa mechi yake ya kwanza hii ya vilabu kuja kuishuhudia mechi ya maana kweli kweli, Yanga akitafuta nafasi ya kwenda nusu fainali, akiweka rekodi ya kwenda nusu fainali. Robertinho Wydad hawataamini. Robertinho kocha wa Simba anaambia kwamba Wydad bana hawataamini macho yao, hawatuamini kabisa macho yao. Gazeti Majira michezo, habari kubwa, Robertinho mechi anasema mechi dhidi ya Wydad hakuna kufeli, kufungulia booster mwanzo mwisho ni mpango wa kocha Robertinho kiandikwa hapa. Lakini Yanga waja na kivumbi na jasho kuiua Rivers United. Yanga amekuja na nyimbo yao huko sasa hivi inaimbwa sana mitandaoni. Nyimbo inaimbwa sana mtandaoni huko. Leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Hiyo ni nyimbo ambayo itaimbwa ama wimbo ambao utaimbwa sana uwanja wa Taifa siku ya Jumapili, Yanga wakitafuta tiketi ya kwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Gazeti mahusus kwa ajili ya habari za michezo na burudani ninalo hapa gazeti Mwana Sport. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa, tajiri aweka fungu mezani, apania rekodi. Nabi aja na mpira mpya. Imeandikwa hapa kwa uzito kabisa gazeti Mwana Sport kwamba tajiri aweka fungu mezani, apania rekodi, Nabi aja na mbinu mpya wa pagawa. Hii ni robo finali Jumapili hapa, na inaonekana hapa tajiri wa Yanga GSM na kikosi cha Yanga pia kikionekana hapa, lakini pia kuna surprise pale nyuma kikosini. Taarifa ya Simba kuelekea kwenye mchezo wake, Juma Mgunda naye pia akionekana hapa, bingwa wa CAF ataondoka na bilioni 5.8, imeandikwa hapo kwa uzito B5.8, bingwa wa CAF anaondoka nayo. Gazeti Mwanasport limeandika kwa ukubwa wake. Lakini pia Kiduku asimulia alivodakwa. Alivodakwa na nani, wapi? Ukurasa wa 10 na wa 11 gazeti Mwanasport una undani pia wa taarifa ya kile ambacho kimsingi kinaendelea kujiri. Athari za fataki za Waarabu imeandikwa hapo ukurasa wa 9 una undani wa taarifa. Simba kesho ana kibarua pale Morocco dhidi ya Wydad Casablanca, jiji la Casablanca. Wakati Jumapili wananchi wana kibarua uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa dhidi ya Rivers United. Timu zetu zinawakilisha nchi kimataifa. Kila laheri kwao, tuone kile ambacho kitafanyika. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Like, comment, share kupitia VOT_media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Enjoy. Uwe na wakati mwema.